Visa vya hivi punde vya ugaidi hapa jijini Nairobi na pia mjini Mombasa vimezua maswali chungu nzima kuhusu uwezo wa serikali ya Jubilee kuwahakikishia Wakenya usalama wao. Vifo vya watu watatu katika milipuko miwili iliyotokea hapo jana ndani ya mabasi mawili ya abiria katika barabara ya Thika na mwingine katika basi la Chania mjini Mombasa yakichangia dhana kuwa serikali imesalimu amri katika vita dhidi ya ugaidi. Lakini naibu wa rais William Ruto, baada ya kikao cha zaidi ya saa 6 na vigogo katika idara za usalama, wakiwemo waziri wa usalama Joseph Ole Lenku, Inspekta Jenerali wa polisi David Kimaiyo, mkurugenzi wa kitengo cha ujasusi Michael Gichangi na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua, akisisitiza kuwa serikali haijapoteza makali yake.
We are on top of this situation. What you see are desperate kicks of a dying horse. We have gone after the Al-Shabaab and their network, and they have discovered that their scheme has been defeated. That is why they have gone the route of looking for soft targets.
Na sasa wadau katika sekta ya usalama wanainyoshea kidole cha lawama idara ya mahakama kwa kile wanachodai ni kukosa kukabiliana vilivyo na washukiwa wa ugaidi.
And I have given you clear examples of Jamal and Mr. Said, who were out on bond, and they died on 3rd of May, perpetuating terror to citizens of our country. We believe that there is more that the judiciary can do to make sure that these people, once arrested and identified as terror suspects, do not find their way into the general population and continue to execute their evil schemes.
Kumekuwa na msururu wa shinikizo kwa serikali isalimu amri na kuwaondoa wanajeshi wake walioko nchini Somalia wanakokabiliana na wakereketo wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab ambalo kwa miaka kadhaa limezua kero nchini humo. Lakini Ruto anasema wanajeshi wa Kenya hawatabanduka Somalia ng'o.
Those of us who are telling us we should get out of Somalia are asking us to perform an act of cowardice, to run away from terrorists and killers and people who feed on the blood of others. We will not. We will face them, we will confront them, we will deal with them, we will defeat them.
Maafisa wakuu wa usalama humu nchini wamedaiwa kuwa watepetevu na kufeli katika majukumu yao ya kusaka taarifa za ujasusi kuhusu ugaidi na pia kutibua visa vya ugaidi kabla havijatekelezwa. Na shinikizo za kutaka wajiuzulu au wapigwe kalamu hazijakoma, haswa kufuatia msururu wa mashambulizi ya kigaidi hivi karibuni.
We do not want to participate in a game of musical chairs. We want to change the situation. We do not think it is proper to just move people around.
Na licha ya hatari zilizopo, serikali sasa inawahimiza Wakenya wawe katika mstari wa mbele kuhakikisha usalama wa taifa.
Because of the engagement that currently exists between our security agencies and these terror gangs, the public need to be on the lookout. And that is why in this press conference, I am appealing to Kenyans that it is their responsibility, individually and collectively, to work together with the government to ensure that they are safe. It starts with the security awareness of every Kenyan.
Kwa sasa, serikali inaendelea na operesheni ya Usalama Watch inayowalenga washukiwa wa ugaidi na raia wa kigeni wanaoishi humu nchini bila kibali. Licha ya serikali kusimama kidete kuwa imedhibiti vilivyo usalama wa kitaifa, kuna maswali chungu nzima ambayo kwa sasa yanasalia kitendawili, kama vile ni vipi magaidi wanaweza kupenyeza na kutekeleza visa vya uhalifu katika maeneo mbalimbali humu nchini. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Nairobi.